Anakuambia mtu astaghfirullah, kamwita mheshimiwa mufti mtukufu. Sema haiwezekani, mtukufu ni Allah peke yake. Shekhe kakusomesha nani? Wewe unapata tabu huko. Mimi mwenyewe hapa nilipo mtukufu. Nataka kwenda kwa mufti mbali. Mimi. Maanake kuna watu mnasikia maneno haya. Mpunga mtukufu. Mahindi ni matukufu. Anakuambia mtu astaghfirullah, kamwita mheshimiwa mufti mtukufu. Shekhe, shida watu wasiojua kusoma ilitokea hapa ghasia ya mwaka juzi. Kuna mtu kamwita mheshimiwa mufti mtukufu. Sema haiwezekani, mtukufu ni Allah peke yake. Shekhe kakusomesha nani? Wewe unapata tabu huko. Mimi mwenyewe hapa nilipo mtukufu. Nataka kwenda kwa mufti mbali. Mimi. Lakini utukufu wangu mimi hauwezi ukafanana na utukufu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu
Utukufu alionao Mtume Muhammad hauwezi ukafanana na utukufu wa nani? Wa Allah. Malaika naye ni mtukufu. Malaika kiongozi na wao si Jibril eh? Wa innahu laqawlu rasulin karim. Sikiliza. Wa innahu laqawlu rasulin eh. Hiyo Qur'ani kwa hakika ni maneno ya mjumbe wangu mtukufu. Mjumbe mwenyewe alomkabidhi ni nani? Jibril. Wewe ukisema Mungu peke yake, Jibril hapa naye Mungu. Sasa ukokote unapata tabu. Leo tuko hapa. Mungu machungwa anayeita matukufu. Wewe unakasirika mwanadamu kuitwa mtukufu wakati Mungu mwenyewe anasema hivyo katika aya 70 surati Bani Israil, walaqad karramna nani?
Bani Adam.
Kharabet. Walaqad karramna Bani Adam.
Oh,
Hapo hana elimu, ukiwa mtu tu walaqad karramna, bado hujawa na Qur'ani.
Allahu Akbar. Yeye mwenyewe.
Kwa hakika tumewapa utukufu mkubwa watoto wa Adamu. Mie nimo simo? Mimi nikisema mtukufu unanuna. Mungu anasema tumewapa utukufu mkubwa watoto wa Adamu, mimi nimo. Mungu akataja katika vitu vilivyotupa heshima na utukufu, wahamalnahum fil barri wal bahr, tuliwaandalia usafiri wa bara na pwani. Nyoka huwezi kumuona kakaa stendi anasubiri usafiri. Usafiri umeandaliwa kwa ajili ya kiumbe mtukufu.
Naam.
Mimi na wewe kama unataka.
Allahu Akbar.
Kama hutaki wewe sio mtukufu, mpuzi mmoja. Ndio. Allah anaonesha tuna utofauti wanadamu na viumbe wake wengine aliotumwaga ardhini, kwamba sisi katuandalia usafiri wa bara na pwani. Tunaingia kwenye boti, kwenye jahazi, kwenye au tunaenda zetu Kiechuru, Kiasi, Mbwera, Zanzibar, Pemba na kwingine. Lakini tunaingia kwenye basi yao Maalimu Abdu mpaka Morogoro, kwenye Maalimu Abdu. Mbeya yuko sijui mibasi kama ndege hiyo. Siku hizi Mungu kaleta kheri, jitihada kubwa imefanywa na serikali. Siku hizi watu wanaenda na mabasi choo humo humo huku huku kwa sababu gesi. Hakuna kutushimbe dawa humo humo unamaliza. Na utajua wenyewe. Lakini unafikiri yale yote yamefanyika kwa sababu gani? Ni kwa ajili ya mwanadamu kiumbe watukufu.
Watukufu.
Kwa hiyo usikasirike Mheshimiwa Mufti kuitwa mtukufu. Shekhe, wewe umeelewa utukufu wa Mufti ndio utukufu wa Mtume? Au umeelewa utukufu aliokuwa nao Mufti ndio sawa na utukufu wa Qur'ani?
No.
Mtume anaheshimiwa, aheshimiwi?
Anaheshimiwa.
Hivi heshima inayotakiwa kupewa Mtume ndio heshima yangu mie? Inafanana? Haifanani. Hata baba yako anatakiwa aheshimiwe na wewe mtoto unatakiwa uheshimiwe, lakini heshima yako wewe mtoto sio heshima ya nani? Ya baba yako. Allah ametofautisha shekhe. Ndio ule ubeti na upenda sana na usemaga ule wa tashbihu dhimni.
Tumesoma kwenye balagha unaninogea mpaka leo. Muhammadun basharun la kalbashar, yaqutu hajarun la kalhajar. Kama unaona wewe na Mtume Muhammad mnafanana, anasema Muhammad ni mwanadamu la kalbashar, lakini hafanani na wanadamu wengine. Akaleta tashbih, unabisha kwamba Muhammad hafanani? Akasema yaqutu hajarun, hata yakuti nalo ni jiwe, lakini haifanani na mawe mengine. Yakuti ukipata kama simu hii, tajiri, jiwe hilo lakini nenda pale kachukue tofali kauze tofali zima zima, unarudi na 700. Yakuti unakwenda na roli kubeba miela yote. Nini hayo?
Mawe.
Sasa kama mawe yanatofautiana, kwa nini wanadamu wasitofautiane? Wakati wanadamu ni viumbe watukufu. Wewe umeona wapi Mungu anasema tumeumba mawe matukufu? Mawe yana thamani tu, sio matukufu. Mtukufu mimi na wewe kama unataka. Shekhe kila siku wanatoa mifano hii, nasema dodo hazifanani. Dodo zile dodo za Mombasa za duara zikaa dumu la kuchezea sago, ndio dodo za Rufaia. Dodo inakuwa ya duara. Shekhe, nenda kaangalie dodo ya kweli Rufaia, alafu iweke pale yenyewe imeiva kweli yenyewe 2000, 2500, 3000 dodo. Hizi nyingine 700. Dodo inauzwa 700. Wewe unajua dodo? Daada ya dudu dudu. Embe zinatofautiana maalim. Itakuwa wanadamu tusitofautiane bwana. Na ndiyo maana Mungu kataka ufanye iktibasu maanawi. Maana iktibasi kuna balagha ziko mbili, kuna iktibasu lafdhi na iktibasu maanawi. Afanajalu almuslimina kalmujrimin, hivi Waislamu tuwafanye wanafanana na watu wahovyo? Wanafananaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani eh? Sasa kama wafanani watu wema na watu wahovyo hawafanani, maana yake endelea mbele, safirisha akili. Shehe na we mbugila mbugila mfanani. Na ukitaka kuamini shehe na wewe ya mfanani, msikilize Mungu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, lakini walladhina utul ilma darajati. Kwa hiyo alifu hapo
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu kila kukicha yarfa, mudhari alhasil litajaddudi walistimrar, kila kukicha waumini anawapandisha daraja, kila kukicha anawanyanyua waumini, lakini waliokuwa na elimu darajati nyingi nyingi anakupiku. Alafu mtu kakaa kashashiba miogo yake na mbilimbi, anasema shehe ndio kunia motoni. Subutu. Shehe kafiri huyo. Shehe huyo nani? Sababu sisi swala zenyewe zote watufundisha mashehe.
Ndio.
Hapa unaona nasomesha, aliyenifundisha haya nani?
Sheikh anapata tu.
Shehe. Sasa yeye anaendelea kupata huko, nafanya kazi yake, kafundisha yeye shehe. Mimi kidampa wa shehe naendeleza alofundisha yeye. Maana sisi tusijione mashehe ujue. Sisi kinachofuata ni utaratibu tu, al-a'waru fi biladi lumbiani maliku. Si ndio hivi eh? Kiwa na jicho moja ndio unakuwa mfalme kwa watu vipofu watupu. Lakini mashehe wale, sisi mawastaz tu. Penda penda sifa tu. Penda usifiwe, Sheikhu Shuyukhi, Kutubul Aqtabi, Haikalil Anwari, Shamsu Shumusi, Badru Duja, shekhe. Sisi ustadhi maalim ndio vyeo vyetu. Ushe mchezo nini? Penda sifa tu. Hayo mambo hayo alikuwa anayapenda Abu Sufiani. Fahamu vizuri eh? Mungu awarehemu mashehe zetu. Mbona muitikii? Mungu awarehemu mashehe zetu. Wamefanya kazi kubwa kutufundisha dini. Fanya kazi kubwa sana mashehe zetu. Wewe kama umpendi shehe wako, wewe tu una shida. Lakini sisi mashehe zetu tunawapenda na tunawaombea dua muda wote. Nyinyi nasikia kila mimi ninapofunga darsa, wanafunzi wananijua. Yaani sifungi darsa yangu kama sijawaombea mashehe.
Waghfir lana wa liabaina ummahatina ajdadina jaddatina wa amamina wa ammatina wa ikhwanina wa akhawatina wa mashaikhina wa mashaikhi mashaikhina. Mimi lazima niweke hiyo pia, wasamee na warehemu mashekhe zetu na mashekhe wa mashekhe zetu. Wewe ukikasirika usiitikie. Mimi nishaomba, sina cha kumpa shekhe wangu. Leo ninaweza japo kidogo kufasiri surati Rum na nyinyi mnanisikiliza japo kidogo. Alhamdulillah, mashekhe wamefanya kazi. Wala tansau alfadla.